Hii safari ya Kasongo kama itatushinda, lawama ni kwenu kama Wakamba. Eh? Wakamba mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka kumuomba. Tumekuja hapa kuomba nyinyi mupatie sisi huyu kiongozi sasa, twende na yeye tukatafuta serikali. Mtatupatia? Mtatupatia? Mtamshikilia hapa nyumbani? Mtamshikilia? Na tukubaliane, hakuna kiongozi, hakuna jamii haina kiongozi. Huyu kiongozi akuwe ndio anawika hapa na akuwe ndio mlango ya kuingia hapa Ukambani, si ndio? Unajua Ruto anadharau nyinyi, anasema ati kiongozi ya Wakamba ni Kawaya. Ni madharau, si madharau? Ni madharau, si madharau? Unajua niliuliza yeye nikiwa naibu wake, nikamuuliza mbona huyu Muthama ungempatia kazi kubwa akushikilie kama kiongozi ya kwamba kama hutaki huyu Kalonzo. Akasema bana, wachana hiyo Muthama, si Kawaya iko hiyo ndio kiongozi ya Wakamba. Ni madharau, si madharau? Sasa alikuwa amepanga kuja hapa Ukambani. Hao viongozi wakaenda kumuona pale State House. Wakamwambia ngoja kidogo tukutafutie ile uongo utaenda kuambia Wakamba, kwa sababu saa hii ukienda utapata shida, kwa sababu hakuna kazi imefanyika. Iko barabara Ruto amejenga, iko maji, iko stima. Sasa akaambiwa na akina Kawaya, wacha tukusaidie tuunganishe mawaya, tukutafutie uongo ya kwenda kuambia waka. Kwa hivyo uongo inatengenezwa pale Ikulu. Sasa akija niibie nyinyi si ama nisimuimbie? Nimchanue ama nisimchanue? Sasa alikuja pale kwetu mlimani. Mimi nikapima, nikaona hii mtu ako na pesa mingi. Na kwetu wanasema ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima ung'oe nini? Sasa pale kwa mlimani nikaongelesha watu kilugha, nikaita radio inaitwa Inooro, nikawachanua, nikasema hii mtu anakuja kudanganya nyinyi, msisikize uongo bure, kusikiza uongo ni bei kali. Nikaambia hii Wakikuyu na Wameru na Waembu, kwenda mkutano yake ni ngiri 2 kumsikiza, kupiga makofi ni 1000, kucheka ni 500. Sekuru oye! Sasa nyinyi nataka kuchanua nyinyi. Sasa pale watu wetu walinyoa yeye shilingi bilioni 1. Alipoenda watu wakarudi nyumbani wakasema hatuwezi zika ndovu na nini? Hakuna hata kura moja aliongeza. Watu naendelea kusema mambo ni one. Sasa nyinyi Wakamba, kama atakuja mjipange. Mkiambiwa na machiefs muende, unasema kabla utoke nyumbani upatiwe 2000 uachie mama. Tumekubaliana? Na msikubali kudanganywa na waheshimiwa. Watapeleka nyinyi wapewe pesa, wakule, wasime simu, mrudi nyumbani. Kabla hujaenda mkutano ya Rais William Ruto kusikiza uongo, ukuwe na pesa kwa nini? Wangapi wanakubaliana na mimi tufanye namna hiyo? Sasa mkipata kitu mtanikumbuka. Si nimechanua nyinyi? Mkipata kitu mtanikumbuka. Hakuna Mkenya tena. Tunataka kusihi wa Kenya, msikubali tena kwenda mikutano kusikiza uongo ya William Ruto unless alipe, kwa sababu sisi ni wafanyabiashara. Sio ni biashara. Alipe, aongee uongo lakini itakuwa ni makosa, utakuwa umejikosea sana kama mzee, kama mama, kwenda pale sokoni kwa jua kusikiza uongo for 3-4 hours bila kulipwa. Utakuwa umejinyima heshima. Nitwaiguithania? Nitwaiguithania? Kwa hivyo ya mwisho mimi niseme, sisi tumejipanga vizuri. Na mimi nataka ni confirm, siku huyu Kalonzo atarudi hapa Sekuru, atarudi hapa na heshima ambaye inastahili kiongozi.
Nimemwambia mchana kama huyu Kalonzo atapata shida, labda ajiletee mwenyewe. Sisi tutamheshimu na tutakaa na yeye vile watu wanatakana wakae na rafiki na kiongozi. Sisi mambo ya kumdanganya na kujifichania hatutaki. Ile tu tutaketi tusikizane, ni nani atabeba bendera, nani atamsaidia, nani atakuwa. Na kwa hiyo timu yote tutakaa sawa sawa. Tumekubaliana? Mtajiandikisha kura? Mtashikilia huyu kiongozi? Mumetupatia ruhusa twende na yeye tukatafute uongozi wa Kenya. Tumekubaliana? Kwa hivyo yangu ilikuwa ni hayo ya kwamba the formula iko ya kufukuza Kasongo, na nyinyi mtakuwa ndani ya serikali. Kazi ile imebaki iko kwenu sasa. Gen Z mpo? Gen Z mpo? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Kwa hivyo mchukue vitambulisho, mjiandikishe kura, na kwa mtandao mtusaidie, si ndio? Kwanza hii Kasongo anaogopa nyinyi sana, anaogopa nyinyi sana kwa mtandao. Kwa hivyo mimi niseme kwa sababu ni hayo nilitaka kuja kusema, sisi na nyinyi atakuja, nyinyi watu ya Ukambani na watu ya mlima, we are cousins, si ndio? Tumeenda hasara kubwa sana miaka mingi kwa sababu hatukuketi pamoja. Sasa tumejua siri ya kufaulu ni sisi na nyinyi kukaa pamoja na kuongea, na sasa mambo yetu itakuwa mzuri. Lakini tunasema hatulalamiki, God's timing is a... Sasa tumejua siri ya kufaulu ni sisi watu ya mlima na nyinyi, we stay as one. Then tujiunge na watu ya Mlembe, tujiunge na watu ya Maa, tujiunge na watu ya Bagusi, ndio Kenya hii yetu itembee. Na mimi nataka to assure you, tukiwa pamoja mtafurahi. Na mimi tangu 2002 nimekuwa kwa hii siasa, sijakuwa pande ya kushindwa. Pahali unaona mimi ndio ushindi utakuwa. I am not just an ordinary politician. I am a political scientist. Yeah? Na mimi najua kupiga hesabu ya siasa. Even when my brother Uhuru Kenyatta wanted us to support Raila Odinga, nilipiga hesabu nikamwambia haiwezekani. Na tukakosana, na ni rafiki yangu, kwa sababu mimi siwezi ruka pahali hesabu iko. Mimi nakaaga pande ya hesabu, kwa sababu hesabu is scientific, is a formula. Hesabu na formula ya kufukuza Kasongo iko hapa. Unless matter is done, it is too far away. That is the only disappointment. 2 years a long time. Haki ya Mungu, hii uchaguzi ingekuwa kesho, tungenyoa hii mtu, si ndio? So I want to assure the people of Ukambani, and this is a message muende nayo nyumbani, that you are on the right side of history. And if there are people who need to be in government, ni Ukambani people, because you need water for drinking and irrigation. Mko na kazi hapa ya barabara, mko na kazi ya stima. Tafadhali ndugu zangu, dada zangu ya Ukambani, stay behind your leader Kalonzo Musyoka na hao masenators wetu, alafu tuketi pamoja tuunde serikali na kila mtu atafurahi kwa sababu kutakuwa na maendeleo inaonekana. Tumekubaliana? Ya mwisho nitoe shukurani kwa senators wetu watatu and the members of parliament, vile Mheshimiwa Jane Kihara amesema, mlitoa sisi aibu. Ruto tulimsaidia akatuaibisha kama jamii. He humiliated our community, embarrassed us on TV and before the whole world.
And the people of Ukambani, whom we had not supported, came and